Ndugu zangu wanafamilia wa ndugu yetu almarhum Muhammad Isa Ngonde aliyekuwa diwani wa kata hii ya Kichangani eneo hili la Majohe, napenda niwaamkie kwa maamkizi bora Kiislam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayezungumza mbele yenu naitwa maarufu kwa jina la Sheikh Kishki. Takriban wiki moja iliyopita nilipata habari kupitia kwa ndugu yangu huyu alioshika hii maiki, ndugu Sai Mgwao, ya kuwa kuna tukio la ajabu limetokea Majohe, kata ya Kichangani. Nikamuuliza tukio gani, akaniambia kuna diwani amefariki akiwa ndani ya swala ya alfajr, tena akiwa ndani ya sijda. Kwa kweli binafsi nimelipokea kwa mshtuko na furaha vile vile, na kwa kuwa ndugu yetu huyu anafahamu ya kuwa napenda kufuatilia matukio kama hayo ili kuwaeleza Waislamu wa ndani na nje ya nchi ili waweze kujifunza kupitia kwa hawa ndugu zetu. Hapo nyuma tuliwahi kupata taarifa ya mama mmoja aliyekuwa muuza sambusa pale Mwananyamala, ambaye kwa sambusa tu alidunduliza takriban miaka 4 ili aweze kwenda hija, na kila akifika time ya kwenda hija anapata tatizo, ugonjwa wa moyo, anaanguka, stroke. Miaka takriban 4 alishindwa kwenda hija mpaka ule mwaka wa mwisho Allah alipomjalia akaenda kwa nia yake njema, amehiji, ametoka Maka, anatua Madina tu, ndio kifo chake, kafia katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu wanafamilia, mimi nitumie fursa hii kukupeni pongezi na wala si pole, kwa sababu sisi sote tutaondoka duniani, hakuna ambaye anashaka na hilo. Lakini ishu hapa sisi tutaondokaje? Ndugu yetu Mheshimiwa Ngonde, yani amepata kifo cha ajabu sana, katika vifo vilivyokuwa vizuri. Amefariki siku ya Ijumaa, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yamutu yawma aljumuati au lailata aljumuati illa waqahu Allahu min fitnati alqabr. Muislamu yoyote atakayefariki usiku wa kuamkia Ijumaa au akafariki siku ya Ijumaa yenyewe, basi Allah atamwepusha na adhabu ya kaburi milele. Sasa mzee wenu, ndugu yenu amefariki siku ya Ijumaa, alafu Ijumaa ambayo imeangukia siku tukufu ya Arafa mwaka huu 2022, kubwa kuliko yote, amefia ndani ya swala, tena swala nzito, swala nyeti, swala ya alfajiri, tena akiwa amesujudu. Bahati iliyoje jamani! Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake pale anapokuwa amesujudu. Kwa hiyo alipokuwa amesujudu yupo karibu na Mola, Mola kamuhitaji mja wake akiwa karibu naye. Na Mtume anasema Allah akimtakia kheri mja wake humfisha kifo kilichokuwa kizuri. Ni madiwani wangapi tuliosikia na kuona katika mitandao ya kijamii wamekufa gesti? Wanasiasa wangapi wamekufa vifo vibaya? Sasa hili limetugusa, tumewatembelea na mtuwe radhi, pengine muda sio muda mwafaka sana, lakini lengo letu kuja kuwapa bishara njema mjane, watoto wake, kwamba msisikitike sana ndugu yenu kwa ishara zote alizotuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtu wa kheri na ni mtu wa peponi insha Allah. Baada ya kusema hayo, ninaomba munipe ushirikiano kama wale wanafamilia wa Bibi Sambusa Mwananyamala walivyonipa ushirikiano, angalau watu wawili au wachache katika nyinyi, kila mmoja atuelezee Kitu gani hasa alichokuwa nacho ili tuweze kujifunza. Mdogo wake hapa Bwana Saidi hapa anatuambia moja ya majambo ambayo mimi yani namna nilivyomfahamu ndugu yangu, alikuwa ni mwepesi wa kutoa. Ibada nzito kwa Waislamu wa zama hizi. Waislamu wa zama hizi mabakhili kupita kiasi. Ndio maana mambo ya kheri yanasuasua, misikiti husuasua, madrasa tia maji tia maji. Lakini huyu bwana alikuwa ni mtoaji. Ina maana ibada ya kutoa, na hakuwa tajiri maskini. Ile nafsi yake, tajiri wa moyo, imani yake, huruma yake, mtoaji. Mtoto wake pia alinieleza baadhi ya mambo, tutamwomba naye ajasimame atuambie. Lengo ni nzuri, dunia ijue kwamba jamani, yeye wacha Mungu sio Maka na Madina tu, tunao mpaka Tanzania. Kwa kumbukumbu yangu mimi mpaka sisi mashekhe wenyewe, yani sijawahi kuona mimi au kuona mwenyewe shekhe kafa kwenye sijida. Shekhe niliyosoma habari zake ni shekhe wangu Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk wa Misri, alikufa siku ya Ijumaa akiwa katika sijida mwaka 1997 ikiwa ni mwezi wa Rajab. Sote tunatamani mtu uondoke upate mwisho mwema kama huo. Ameondoka katoka nyumbani kwake, ameenda katika nyumba ya Allah, hakurudi tena, moja kwa moja ameenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pamoja na hayo lakini kidesturi zetu za Kitanzania tunapeana pia na pole pole pia, lakini mimi nasema hongereni kwa sababu kila mtu ataondoka, lakini ishu tutaondokaje? Mtu akifa katika hali nzuri ni furaha kwa familia, hata uchungu unapungua kidogo, alhamdulillah amekufa vizuri. Na Mwenyezi Mungu sote sasa atupe vifo vilivyokuwa vizuri, atupe mwisho mwema, asitoe roho zetu isipokuwa amekwisha turidhia, amekwisha tupenda, na atupe wepesi katika hali hiyo. Baada ya kusema hayo, kama itawapendeza basi tungepata kusikia na wengine wakatueleza Mheshimiwa Ngonde alikuwa ni mtu wa aina gani, alikuwa na tabia zipi, ili tukirudi tuambie, nitunge hasa mada nzima nimzungumzie Mheshimiwa Ngonde insha Allah. Nawashukuru sana kwa kunipokea mimi na wenzangu, na nawaomba radhi sana kwa usumbufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rashid Muhammad Ngonde, ni mtoto wa tatu wa familia la Bwana Muhammad Isa Ngonde ambaye aliyefikwa na msiba kunapo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mheshimiwa ndugu Muhammad Isa Ngonde, kwa upeo wangu mimi na ukaribu wangu baina ya mimi na yeye na familia kiujumla, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa kusikiliza shida za watu. Wakati mwingine katika biashara zetu za utafutaji, ambalo hilo mimi nilikuwa nalishuhudia, huwa anaweza akaniambia, Ngonde, chukua mzigo peleka sehemu fulani, wana kiasi kadhaa. Huwa nawaambia mzee, mbona kama nikipiga hesabu kama zinakwenda tofauti na manunuzi na mahitaji yetu sisi jinsi ya uendeshaji. Huwa ananiambia, Ngonde, hao wanajenga msikiti, hao wanajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, yetu sisi tutaikuta mbele. Katika hilo huwezi kuangalia maslahi. Nachokuomba fanya ufanyavyo, beba mzigo peleka sehemu fulani. Na kiukweli huo ndio ulikuwa utamaduni wetu. Hata kama yeye akiwa hayupo, mteja akija anaweza akasema nahitaji tofali kadhaa, akasema mimi sina pesa kiasi changu fulani, akaniambia, tukamuuliza kwamba unataka kwenda kufanyia nini? Labda anataka kwenda kujenga msikiti. Kama tulipatana naye kwa bei ya mtu wa kawaida, huwa tunamwambia lipa kiasi hiki kwa niaba ya msikiti. Huwa ndo tunafanyaga hivyo siku zote. Na kadhalika vile vile anaweza akanipigia simu, Ngonde, hapo kuna mtu anakuja, kuna mama ipo kaza na kaza na kaza. Huyo unatakiwa umsikilize huyo mama. Wakati mwingine anaweza akaja mjane akaeleza tu matatizo yake binafsi anakishari, au akaja mama na mtoto, aidha akawa mwanafunzi, akasema baba, na shida ya madaftari, na shida ya peni, na shida ya kiasi kadhaa. Kwa hiyo mimi huwa natoka naye yule mtu, naenda naye mpaka stationari, tunampatia kile kihusika chake, Anaenda zake. Ndo maisha yetu yalikuwa hivyo na mzee. Kwa hiyo katika hilo huwa napenda nitoe shukrani kwa kunipa fursa hii.
Naitwa Sofia Isa Ngonde. Kwa uhodari wa marehemu alijaribu wote sisi kutukusanya. Hakubagua huyu mtoto wa baba mdogo wala baba mkubwa. Na ushirikiano wake ulivyokuwepo, yani linavyotokea tatizo, sisi watoto wanawake tulikuwa tuhangaiki chochote. Sisi tutakaa kama msiba ataushughulikia mwanzo mpaka mwisho na kaka zetu wale pale. Yeye atachonisha, tumemaliza na tabia yake, tukizika na hitima moja kwa moja. Asubuhi kila mtu anamwambia sitaki, kila mtu nyumbani kwake. Sitaki hapa mlale, kila mtu nyumbani kwake. Na utapokuwa na shida ukija hapa, hata kama nakupa kupi hivi si shilingi 10,000, kila mtu akaiona, atafumba mkono wake na kuficha. Basi. Na kikubwa mno akawa anasema, ndugu zangu swalini. Ndugu zangu swalini. Msipende mambo ya dunia, sijui mambo ya marushalo, mambo ya nini, mimi sitaki. Ndugu zangu shikamaneni. Mimi leo kesho inawezekana nikaitwa nikaitika, sio kuitwa kwa nani, nikaondoka kwa Mungu wangu. Ndugu zangu sitaki mkae mfanye mimi kama tegemezi, fanyeni kazi ya halali. Maanake na maneno haya alinitamkia siku ya tarehe 30 Alhamisi. Tuliongea mpaka sikio lote likawa linaniuma. Naona fanyeni ibada, matatu, fanyeni ibada. Sio mkae tu hivyo mnarukaruka. Akasema sawa. Kwa kweli tukisema kiungo tutafanyaje, tutatia kufuru. Lakini alituunganisha sisi wote. Hujui kama huyu mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi, hapana. Kwa hiyo hata tulivyosikia kweli yule baba amefia msikitini, tulilia hadi tulipaza. Lakini kuna mdogo wetu mmoja mtoto wa shangazi ndo akawa anatugawa mawazo, anasema sitaki, msilie hivyo. Kaka moja kwa moja kaondoka. Ukooni. Sina mengi sana.
Kabla ya kuaga, nimependa niwafahamishe kuwa mimi na wenzangu tukitoka hapa sasa hivi tunaenda kuzuru kaburi lake na kumwombea dua pia. Na kabla hatujaenda basi tuombe dua hapa, tumwombee yeye na tuombee na nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki, awahifadhi, awalinde, awafanyie wepesi mambo yenu, awajalie muwe na imani kama ya kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma tajawaz anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi, wa in kana musian fatajawaz an sayyiatihi, akrim lahu nuzulahu wa wasi' lahu mudkhalahu, aghsilhu bilma'i wathalji walbarad, ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم إننا نسألك حسن الخاتمة وارزقنا حسن الخاتمة كما يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الطمأنينة والسكينة والبركة والوحدة والاعتصام بينهم يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. اللهم احفظهم واحفظنا جميعا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Shika shika. Mimi napiga simu. Mimi napiga simu.
Basi nishikie na mimi.
Rekodi front tu hapo nakaa.
Eh? Ila nani?
Haya ya mwanawe.
Mwanawe. Naona Ngonde. Ndio.
Ya umeniwekea kivuli tena.
Assalamu alaikum barakatuh. Ndugu zangu, sasa leo muda huu alhamdulillah tumekwisha fika katika kaburi la ndugu yetu Muhammad Isa Ngonde ambaye alikuwa ni diwani wa kata hii ya Kichangani, kata ya Majohe, wilaya hii ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022, hatimaye ziara yetu imekuja kuhitimisha kuja kuzuru kaburi lake, na kuzuru kaburi ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila lengo la kuzuru ni kuja kumwombea dua, kwa sababu mwanaume aliyelazwa hapa leo ndio yule aliyefariki ndani ya swala ya alfajiri, tena akiwa amesujudu, tena alfajiri iliyoangukia ndani yake siku ya Arafa na siku ya Ijumaa. Husnul khatima ulioje, mwisho mwema ulioje, ambao unatamaniwa na kila mtu, shekhe, imamu, maamuma, sote tunatamani kifo kama hicho. Ningelikuomba nyinyi mliosimama chuchumai kama mimi, tumwombee dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma tajawaz anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma akrim lahu nuzulahu ووسع له مدخله، أغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم كما رزقته الحظ وحسن الخاتمة في هذه الدنيا، ارزقه الحظ في قربك وقرب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقه من قربك وقرب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ونحن ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Mimi na yeye na wenzangu wote tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na tukio hili. Tuliposikia kuna diwani amefia katika sijida, tena katika sala tukufu, sala nzito ya alfajiri, tena siku tukufu ya Arafa, siku tukufu ya Ijumaa. Kwa kweli tumesema kuna kitu si bure, huyu si mtu wa kawaida. Twende tukaulize angalau ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wenzake katika sekta hiyo watuambie. Lakini kubwa leo ambalo nimejifunza, ndugu yetu alikuwa mkarimu, mrahimu na alikuwa mtoaji. Salamu hizi ziende kwa Waislamu wote mabakhili duniani. Maana jamii ya Kiislamu ni bakhili kupita kiasi. Ndugu yetu Ngonde alikuwa mfanyabiashara wa kuuza tofali. Katika tofali zake anamwambia mtoto wake wa kiume Mbonde mwenyewe original Ngonde, anamwambia Ngonde, ndugu yetu Ngonde alikuwa ni mfanyabiashara wa matofali, japo alikuwa ni mwanasiasa diwani wa kata hii ya Majohe. Alikuwa akimwambia mtoto wake anayeusimamia biashara hiyo, matofali kwa ajili ya msikiti na madrasa, ampe discount. Leo wenye maduka makubwa mjini Kariakoo, habari ya discount wala babake discount hawataki kusikia kwenye jambo la Allah wala mtume wake. Kutoa bure hawataki, kufanya takhfifu hawataki. Ni mtihani ile hasil juu ya mtihani. Sheikh Hashim, nimekusafishia njia. Mimi hayo ndio niliyojifunza na nitaahidi Allah kuwafikisha, na Allah hasa niwafikishe niyaseme katika msikiti wetu wa Ihsan pale Veterinari. Nimzungumzie Sheikh Ngonde kadri Allah alivyokuwa ameniruzuku kumjua kupitia wahusika. Karibu sana Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل في حديثه: أكثروا من ذكر هذه اللذات، وعلى آله وصحبه Sallallahu alayhi wasallam. Kwa mukhtasar, binafsi nimejifunza mambo mengi sana katika ziara hii na Sayyid Kishki Al-Ahdal hafidhahullah, kuzuru na kutembelea nyumba aliyokuwa akiishi bwana mkubwa huyu tuliyemzika hapa au aliyezikwa hapa, Bwana Muhammad Isa Ngonde aliyekuwa diwani wa maeneo haya. Na sababu ya Sheikh Kishki kufunga safari na kuja ni namna alivyoguswa na mtindo au aina ya kifo chake. Kama tulivyosikia, ni mtu aliyefariki msikitini sala ya alfajiri kwenye sijida siku ya Ijumaa. Ndugu yetu huyu amepata bahati kubwa sana na amepata ile husnu al-khatima au mwisho mwema. Na ndugu zangu, mwisho mwema ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inaendana na matendo yako wewe mwenyewe. Kwa kadri vile utakavyojikurubisha kwa Mungu na Mungu ukamuomba mwisho mwema, basi Allah atakuruzuku. Na ndugu yetu huyu amepata mwisho huo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amhitimishie yote aliyoyafanya hapa kabrini na kesho akhera. Funzo kubwa ambalo mimi nimeondoka nalo ndugu zangu, niwaachie nanyi mshe, ni funzo la huyu bwana, namna mkono wake ulivyokuwa mwepesi, namna alivyokuwa mkarimu. Bali mmoja katika tuliokuja nao anathibitisha kuwa hakuna katika jengo huku la msikiti au madrasa isipokuwa diwani huyu alikuwa ametia mkono wake japo kwa uchache. Allahu akbar. Yaani watu wa Majohe wanathibitisha misikiti ya huku au kata hii hakuna msikiti ila diwani kachangia, hakuna madrasa ila diwani kachangia. Bali pale ndani mtoto wake au mtoto ndugu yake dada amethibitisha kuwa alikuwa akitoa na habagui, akiwalea ndugu na familia bila kuchagua kwamba huyu mtoto wangu wa kuzaa, huyu ndugu yangu, na kila mmoja anampa sadaka yake, tena kwa siri. Akitaka kupa pesa anakuita faragha, anakupa pesa. Yani ile kwamba mkono wa kulia utoa kushoto usijue, diwani alikuwa akitekeleza. Ndugu zangu, kubwa kabisa, huyu bwana tulikuwa hatumjui, lakini tumemjua kwa kheri, tumemjua kwa wema aliyoutenda, mpaka Said amefunga safari kuja kwa sababu tu tuweze kujifunza katika tukio hili na tuweze kuufundisha umma na kuukumbusha kwamba kumbe zama hizi watu wa kheri wapo wanaoruzukiwa kufa misikitini, tena kwenye swala za alfajiri katika sijida. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe mwisho mwema. Tumuombe kwa Allah amtakabalie amali zake, na sisi tujifunze kwamba wema hauozi, albirru la yabla wadhambu la yunsa, kwamba tufanye wema ili watu watoke mashariki na magharibi watusalie, watuombee dua na watukumbuke katika mambo ya kheri kwa mema yetu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.